Sasa ili tusiumbuane, lazima klabu ifanye vizuri. Unaelewa? Hivi wewe nakuuliza swali. Sinza kwa mfano, utaharamika maji hakuna wakati Juma Aweso ametandaza mabomba kila mtaa na maji yanatoka? Huwezi kulalamika. Umeme ukiwa unawaka nyumbani kwako, huwezi kulalamika. Lakini ukikatika, TANESCO watu ajabu sana. Yaani unakata umeme sasa hivi, utalalamika kwa sababu TANESCO, kwa sababu umeme si haupo. Lakini TANESCO ukikata umeme kila siku, huwezi kulalamika. Kwa hata kama dili zao wanazifanya huko, wewe hazikuhusu. Sio umeme unapata. Ndio hapa sasa kuna Simba. Kama kuna madili yao wanafanya, sisi hatuhusu. Tupate matokeo. Kama hatupati, tutaanza kuhoji na hivyo vitu. Bwana, ile bilioni 1 mtuambia pale Selemani Kahumbu, mkurugenzi wa fedha wa klabu ya Simba, alisimama pale, mimi nilikuwepo kwenye mkutano huo, mkutano mkuu pale kwenye ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere International Conference Center, Posta pale, tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu, akatusomea na kumbuka, wallahi wa bilahi, alitaja bilioni 1 na point something kwamba hizi ni kwa ajili ya maafa mashabiki wa Simba, wanachama wakipata shida wakifanyaje, ndio tunapa hii bilioni 1 kwa mwaka huu. Tutaanza kuuliza hiyo bilioni 1 imefanya kazi kiasi gani, na isipofanya kazi hii hela inaenda wapi? Tutaanza kuhoji kwa sababu si matokeo hatupati. Yaani nyumbani kwako mkeo akiwa hana shughuli za kufanya, lazima ataanza kuchunguza simu yako, ataanza kuchunguza ulikuwa unakwenda uwanjani kwa mpira, ataanza kuchunguza kwa nini unachelewa kurudi nyumbani, kwa sababu hana shughuli, sasa yuko busy. Ila ukimkeep busy hakufuatilii na ugomvi hautokei, kwa sababu yeye yuko busy na shughuli zake na uko busy na shughuli zako. Hata kama una mchepuko wako barabarani hatojua, lakini ukimnyima uhuru mkeo ndio ataanza kufuatilia simu yako vipi, ataanza kuingia kwa WhatsApp, ataanza kuingia wapi, kukuchunguza. Ndio sisi sasa hatupati matokeo ndani ya uwanja, kwa lazima tuanze kuhoji, hii bajeti ambayo imeletwa hapa ni halali? Hakuna kuongeza sifuri, hawa kupunguza sifuri. Hawa wachezaji ambao wamesajiliwa ni kweli wa bilioni 5? Tutaanza kupima sasa. Ndio nataka tufike huko. Sasa ili tusifike huko tukaumbua watu, ni bora tupe matokeo uwanjani, timu ifanye vizuri. Yanga kuna matatizo kibao hayaonekani kwa sababu wanafanya vizuri.
Yanga kumbe na matatizo.
Hivi vilabu ni Beka na Bakari bwana. Matatizo yako mengi lakini hayaonekani sasa hivi kwa sababu timu inafanya vizuri. Utazungumza nini sasa hivi? Kila ukizungumza labda tabiri 5.
7.
Unaambiwa 2. Kwa sababu timu inafanya vizuri.
7.
Kwa binafsi niseme kwamba Try Again ameferi pakubwa kabisa. Salum Abdallah Try Again kaferi pakubwa, wala usiedit hichi kipande, yani kiende kama jinsi kilivyo. Try Again kaferi pakubwa kwenye uongozi wake miaka yake hii mitatu.
Ajifunze kwa engineer.
Sisemi ajifunze kwa nani, kwa sababu sisemi ajifunze kwa nani.
Si engineer sikafaulu.
Kuna watu mimi mwenyewe siwezi kujifunza kwa engineer. Kuna watu kibao wanaweza kujifunza kwa engineer.
Rawoso si kiongozi wa mpira.
Na kuambia sisemi ajifunze kwa nani, ninachosema mimi kaferi pakubwa.
Sasa zile kozi za kafu sasa zimsaidie, si ajifunze kwa engineer.
Kaferi na alipoferi Try Again kwanza kusimamia klabu. Kusimamia klabu. Sasa hivi klabu ya Simba inafikia kirahisi.
Engineer kafaulu.
Nisikilize, usizungumzie sana, mimi nazungumzia timu yangu bana.
Sasa lazima umwangalie alofanikiwa zaidi.
Usinichoshe bana, mimi nazungumzia Simba bana. Kwanza klabu ya Simba inafikiwa kirahisi kwa sababu tumesikia taharuki kibao mechi ya dabi ya tarehe 5 mwezi wa 11. Kuna makando kando ya kula rushwa. Tumeyasikia? Makando kando haya yanakuja kwa sababu viongozi wetu wako mbali na wanachezaji. Hawapo karibu. Try Again yuko mbali na wachezaji wa klabu ya Simba. Ndio maana wao wanapata uhuru wa kufanya nini? Uozo ambao unaendelea, kula rushwa, kuhujumu timu. Ndio maana tarehe 5 mwezi wa 11 CEO wa klabu ya Simba Amani Kajiro ulimsikia anasema kuna wachezaji watano tunapewa kwenye kamati ya nidhamu ya nini ya klabu ya Simba ili wakachunguzwe na wakibainika watachukuliwa nini hatua, kwa sababu vitu hivyo vipo. Ukiwa baba upo mbali na familia yako, humchungi mkeo, huichungi watoto wako, familia yako itakwenda ovyo, itaharibika. Adui wa nje atakuwa rahisi kuifikia familia yako. Try Again hayupo karibu na wachezaji, hayupo karibu na klabu, hayupo karibu na mashabiki wa klabu ya Simba, hayupo karibu na wanachama.
Sema mate chini, nyinyi sikachukua tuzo ya mashabiki bora.
Kachukua tuzo ni ya kwake, tuzo ni ya kwetu sisi mashabiki ndio bora.
Si mlifurahia uzinduzi wa African Football
Sasa tutaweza kufurahia? Tulifurahia.
na WhatsApp channel pia mkafurahia.
Lakini
Sasa unasemaje kafeli try again?
kwani African Football League imeitwa na Try Again? African Football League imeitwa na Try Again?
Na Simba.
Sasa
Simba sipo chini ya try again.
imeitwa na Simba na chini ya Kafu na FIFA.
Chini ya try again. Try again. Si ndo mwenyekiti wenu?
Sio nzuri. Kwa mafanikio haya sisi tunazungumza sisi. Mafanikio ya ndani tumefeli.
WhatsApp channel pia mmefeli. Si mafanikio tuliona pale Genesis na mkafurahia na ukapiga makofi.
Kaka, hebu tuongee vitu vya msingi. Unajua leo niko serious.
Dokta, si ulipiga makofi?
Unajua leo niko serious, tuongee vitu vya msingi.
Si ulipiga makofi katika mafanikio ya Simba kibegi WhatsApp channel na mkashangilia.
Tuongee vitu vya msingi. Trageni ameletewa Ziki mezani, kamkataa. Kaitoa Pacome Max, Pacome Zouzoua mezani, Trageni kamkataa. Kaitoa Max Ngeli mpia, mimi ushahidi nao, kakataa. Ana wachezaji wake katuletea. Kama unakataa wachezaji wazuri, huwataki waje Simba.
Wakina Jobe hapo.
Nani wa kumlaumu hapo? Wewe ndio kulaumu Trageni.
Kwa hiyo Miquissone sio mchezaji mzuri.
Miquissone huyu tofauti na Miquissone wa kipindi kile.
Si ulimtengenezea bango wakati anakuja Dr. Mo.
Sasa mimi si shabiki. Lazima ni kazi yangu hiyo. Wala usinihukumu. Kazi ya shabiki ni kazi mbili. Kushangilia timu yake na kufanya vizuri na kuzodoa wapinzani. Ndio kazi ya shabiki.
Ndio maana ukamshangilia Babaka.
Yes.
Kamkaba Cristiano Ronaldo.
Trageni alikuwa anataka kutuletea pia, alikuwa anataka kutuletea kibonzo kingine anaitwa Michael Charamba.
Anamshinda Aucho.
Kama mnamkumbuka waandishi waliokwenda Zanzibar wanamjua kwa mapinduzi. Kile ni kibonzo cha Trageni, anataka kutuletea Michael Charamba kama mnamkumbuka kutoka Zimbabwe. Mchezaji anarukaruka tu uwanjani. Nikasema hapa tayari tusipopiga kelele huyu mchezaji atavaa jezi ya Simba. Kafika tu mechi ya kwanza tunacheza na Singida Fountain Gate pale. Mchezaji anarukaruka, mchezaji hana skills, hana zile four parameter. Unazuri, hajui misingi ya mpira. Si kamtoa wapi maskini ya Mungu. Anatusikilizia mashabiki tunaliact vipi? Tukaliact na mchezaji tumepigwa, hatumtaki.
Ilikuwa trial.
Sio trial. Ile ilikuwa ndio imetoka ile. Sijapiga kelele. Ilikuwa imetoka ile.
Sio trial kumbe.
Ile ilikuwa sio trial, ilikuwa imetoka ile. Unaelewa vizuri? Kwa bahati nzuri tukasema bwana mchezaji hafai, hatumtaki, naye akasikiliza, akamuondoa. Kitu tungepiga kimya, ilikuwa ndio imetoka ile. Kwa hiyo Trageni sisi na mama zetu tunampekea Trageni kwa sababu yeye ndio mwekezaji Mohamed Dewji alimwachia timu. Na sisi Mo tunamwambiaje kama umwachia timu Trageni alafu anafanya uozo, uozo huo unaufumbia, maana wewe mwenyewe pia unashirikiana naye.
Kumleta Jobe na Fred.
Anashirikiana na Mo kwa sababu kama Mo angekuwa anamuuma haya, asingemwacha Trageni anafanya uozo huo anaofanya.
Kumleta Ibra Clay.
Trageni miaka miwili tunalia kiungo mkabaji. Akasema subiri Dr. Mohamed taonesha.
Fabrice Luamba Ngoma.
Kaenda huko barabarani katuletea sawa dogo.
Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice mwana mtaji.
Kaenda sawa dogo kwanza.
Kumbe Fabrice ni kiungo wa mbele.
Fabrice kidogo naona kidogo ana misingi ya soka. Pamoja na kwamba amecheza sana Afrika, lakini kidogo naona at least kuna kitu anaweza kuofa.
Baba
Lakini tumepiga kelele sana kiungo mkabaji. Mwisho wa siku Trageni akaamka atangazia Ahmed Ismail sawa dogo. Mchezaji anacheza dakika 10, mimi mwenyewe hata mke wangu anamshinda pumzi uwanjani.
Sawa dogo.
Sawa dogo akatuletewa. Tukapiga kelele kweli kweli, sawa dogo hafai, sawa dogo hafai, sawa dogo hafai, sawa dogo hafai. Trageni akakuja mkataba sawa dogo, klabu kaingia sawa. Hatujakaa sawa. Tukaendelea kupiga kelele kiungo mkabaji, kiungo mkabaji. Yaani Trageni.
Baba Kasali. Kamkaba Cristiano Ronaldo, mchezaji nyota duniani, tuzo 5 za Ballon d'Or. Cheza Manchester kwa mafanikio.
Niacheni. Nakuuliza swali. Hivi nakuuliza wewe swali.
Unauliza mimi na mza try again hilo swali.
Hivi Shabani Idi Chilunda alikuwa na hadhi ya kucheza Simba?
Suli mfurahia.
Kaka. Hebu nipe clip yangu ambayo nimemfurahi Shabani Chilunda. Mchezaji kashamaliza mambo yake yote, kaferi Azam, kaferi kila kona. Siku moja niko Masaki pale nikawaona. Wana hii Shabani Idi Chilunda kweli anakuja kucheza Simba? Iko power discuss naye na nini? Nikasema bwana tupe.
Chilunda na Jobe nani bora?
Nikaja katoa kule bora Tajobe.
Chilunda na Jobe nani bora?
Nikaja katoa kule za Cuba hapa. Jamani Shabani Chilunda atangazwa. Watu wakashambulia kweli. Chilunda kabia yeye, muda sio sawa Chilunda akatangazwa. Yaani Trageni atufanyia visa vya makusudi ambavyo anafanya anataka kusababisha sisi tumvunje heshima. Na kama tunamheshimu.
Inonga anasikia anaondoka.
Inonga bora aondoke, na mimi ningekuwa ndo bosi wa Simba leo asingekuwepo kambini.
Inonga.
Eha. Yaani kambini asingekuwepo.
Varane. Mchezaji wa AFCON.
Na wala Zanzibar kesho asingeenda. Kwenye mechi ya kesho kutwa asingeenda Zanzibar. Yaani ningevunja naye mkataba hapo hapo na kumpandisha ndege kwenu.
Kwa nini?
Kwa namna ambavyo anatuhujumu kama klabu ya Simba. Yaani Inonga ni mmoja wapo wachezaji ambao watumika wakubwa sana kutuhujumu wachezaji klabu ya Simba. Ni mtu wa ajabu sana. Tulimpenda sana kama mashabiki na wanachama, lakini anatuumiza pakubwa na Inonga. Na tusipokuwa wakali, unajua akumulikaye usiku, akumulikaye mchana usiku kuunguza. Sisi wanachama wa klabu ya Simba tusipokuwa wakali kwa wachezaji wetu na viongozi wetu, tutaharibikiwa pakubwa sana. Shida sio mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama ni wapole sana.
Yaani tunafanyiwa mambo ya hovyo ya hadharani tunaona, alafu tunawachekea hao wanatufanyia. Unaelewa?
Mtaka mfanyeje?
Ni kuwa wakali tu.
Mabango muandamane hapo.
If possible, inawezekana.
Mwende Ikulu kwa mama.
Asio lazima kwenda Ikulu, kuna njia nyingi za kufanya.
Wenzenu wanaendaga Ikulu.
Waende tu, lakini sisi kuna njia nyingi za kikatiba ambazo tunaweza kuzitumia na tukawajibisha viongozi wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu Try Again ametukosea kwenye usajili madirisha matatu na hafai kuendelea kuwa kiongozi pale, aachie timu.
Nataka kiongozi mwenye mfano kama Engineer Hersi.
Ameferi. Wewe engineer Hersi umesema wewe, ila kwa Try Again kaferi kwa nafasi yake.
Engineer kafaulu kafeli.
Nani? Mimi nazungumzia Simba, usiniletee masuala ya Yanga.
Ah, sawa, nimekuuliza tu swali. Engineer Doctor kafeli kafaulu?
Sijui kwa sababu mimi Yanga siifuatilii, naifuatilia kucheza na Simba.
Ndio nafuatilia. Ndio maana kumbe ndio ujeulio, ndio maana umefungwa 7.
Kwa nakwambiaje? Try Again kama hataki kubadilika, aachie klabu ya Simba. Waje wengine na uwezo, kina Magoli wapo, Mohamed Soroka pia wapo. Kuna wajumbe wa bodi pale kuna bodi yake, wana uwezo mkubwa kuongoza ile klabu. Watu kibao wanaweza kuongoza klabu na ikafika mbali kama hataki kubadilika. Kwa sababu Try Again hadi simu zangu mimi saizi apokee. Mimi nikimpigia simu apokee Try Again. Nimeomba appointment ya kumpelekea malalamiko yangu, kumpelekea sio malalamiko, kumpelekea maoni yangu kama mwanachama klabu ya Simba kwamba haya yafanywe kazi.
Maoni yako.
Kwamba nahisi haya yakifanywa kazi msimu huu tumekosa, msimu ujao tunaweza Juzi hapa nimempigia simu zaidi ya mara mbili, mara 15 hajapo.
Lini umempelekea? Wewe ungekuwa try again ungepokea simu.
Ningepokea simu, mimi si mwanachama wako.
Ushafunga goli 7.
Mimi kiongozi wako. Na nimempigia kama mechi ya Jwaneng Galaxy, akaniambia niko nje ya mkoa Dar es Salaam, nikija Dar es Salaam nitakutafuta. Dar es Salaam amefika Jumatatu, nimempigia simu mpaka nimechoka. Message nimemtumia WhatsApp, hajanijibu. Wala magari anaogopa kupokea maoni ya wanachama na mashabiki kama sisi. Maana yake huyo hafai kuwa na sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi ni mtu msikivu, anasikiza, anawaongoza, ni mtu ambaye anajali, anawasimamia, na ni mtu ambaye anapokea ushauri kutoka anawaongoza. Kama mimi Dr. Mohamed Hamisi mwanachama klabu ya Simba, hutaki kupokea maoni yangu. Je, watu wengine wako Mbwinde huko?
Anapokea samani, wewe upige simu, Makumzumbe apige simu, Kisugu apige simu. Sasa atakuwa customer care.
Si anakuita ofisi.